Mchezo ambao umeweza kusalia katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ni mchezo wa marudiano ambao unapigwa mnamo tarehe 30 siku ya leo majira ya saa 1 kamili za usiku katika dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, ikiwa Dar es Salaam Young Africans tayari anaongoza bao 2-0 dhidi ya klabu ya Rivers United. Sasa mapya yameweza kuibuka kutoka katika klabu ya Rivers. Klabu ya soka ya Rivers United kupitia ukurasa wao rasmi wa Twitter wametoa taarifa ya madai ya basi lao kupuliziwa kemikali ya sumu pamoja na kuibiwa fedha zilizoachwa humo ndani ya basi katika uwanja wa mazoezi usiku wa kuamkia hii leo, ikiwa ni karibia masaa 24 kabla ya mchezo wa robo fainali ya kombe la shirikisho la Afrika raundi ya pili ndani ya Dar es Salaam. Basi la Rivers United limevamiwa na vitu vyenye thamani ya maelfu ya dola za Kimarekani vimeibiwa. Hayo yamegunduliwa baada ya klabu ya Rivers United kuweza kumaliza mazoezi yake ya mwisho kuelekea mchezo wake dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, ndipo ilipojulikana kuwa basi la timu limeingiliwa na kupuliziwa kemikali ya sumu pamoja na kuibiwa pesa zenye thamani ya dola za Kimarekani 5250. Na waliokuwepo kushuhudia tukio hilo ni pamoja na mratibu mkuu wa CAF Ali Nwebe kutoka Uganda na mkuu wa idara ya ulinzi wa CAF Jamil Bawalagana Mpagi kutoka nchini Uganda, ambaye ameweza kuthibitisha ya kwamba kemikali ambayo imeweza kupuliziwa ndani ya basi ni sumu. Rivers United imeweza kuwasilisha tukio hilo katika uongozi wa CAF huku ikiweza kusubiri mrejesho kutoka CAF, na taarifa hiyo imeweza kupostiwa katika mtandao wao wa Twitter Rivers United FC. Na kama ambavyo unatazama videos mbalimbali hapo, ni jinsi gani Rivers wameweza kukerwa na kitendo hiko. Je, Yanga wanahusika au la? Majibu yatapatikana CAF. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe, lakini pia niandikie mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment.